Wizara ya Elimu imesema kuwa zoezi la kuchagua shule kwa wanafunzi wa gredi ya 10 linaendelea na wanafunzi watajulishwa kufikia Ijumaa hii. Katibu wa Elimu Profesa Julius Bitok anasema kuwa wazazi na wanafunzi kisha watakuwa na nafasi ya kufanya marekebisho iwapo kuna haja. Emily Chebet anaarifu huku serikali ikisema imejiandaa kwa masomo ya sekondari ya juu Januari 12.
Akizungumza katika kongamano la kitaifa la wajumbe la chama cha walimu nchini KNUT, katibu wa elimu Profesa Julius Bitok amewataka wazazi na wanafunzi waliofanya mtihani wa gredi ya 9 wa KJSEA kusubiri kujua shule watakazotumwa chini ya siku 2 zijazo.
A learner sends their assessment number to the number 22263, and there then instantly they'll be able to know which schools and pathways they have been placed starting Friday this week.
Bitok akisisitiza kuwa mpango huo uko shwari, ila wanaotaka kufanya mabadiliko pia watapata nafasi.
If they don't like the pathways, or if their results are not in agreement with the pathways they chose, they'll be given an opportunity starting on the Tuesday 23rd to revise their pathways and be able to get into pathways of their interest.
Akizungumza katika kaunti ya Kisii, waziri wa elimu Migos Ogamba amevitaka vyuo vikuu kuanza matayarisho ya wanafunzi hao wa mtaala mpya watakaojiunga nao mwaka 2029.
We as a government have developed a draft national implementation roadmap to guide universities in this transition. In fact, we've already achieved key milestones such as the alignment of the teacher education programs with the competency-based education framework, and will continue to build the capacity of university staff on the competency-based education.
Hata hivyo, washikadau wa elimu wanaitaka serikali kutathmini vyema mpito huo.
Fast tracking teacher deployment and nationwide awareness programs led by the ministry, especially at this particular time. There is a lot of awareness gap in terms of what is happening, even in terms of KJSEA and other issues regarding CBE.
Wanafunzi wa gredi ya 10 watajiunga na sekondari ya juu kuanzia Januari 12 mwakani. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.